Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, kama kawaida, tuko tu kambini hapa Nyarugusu na tunavyoendelea kutembelea wasanii ili wapate kutuambia na kutueleza kwa mengi zaidi kiundani kuhusiana na kazi zao. Niko na msanii hapa wa kizazi kipya kabisa, ni msanii wa kizazi kipya, yani tuseme underground baba.
Na underground.
Ya, msanii wa kizazi kipya anaitwa Maria Kanangwa. Hapa tutakwenda kusikiliza kwa machache zaidi sana. Mambo vipi bro?
Niko poa.
Labda tungependa kuongelea mziki wako vile ambavyo unafanya kwa sasa. Una music ngapi?
Hivi kwa sasa naweza nikahesabu muziki video na kama 6 hivi, audio na, yani jumla yote na yote inaweza kuwa 11 hivi.
Je, ni kwa udhamini wako wewe mwenyewe au je?
Hamna, tuna msimamizi.
Na msimamizi, wewe unaimba kwenye kundi ama unaimba peke yako?
Nafanya kwenye kundi.
Unafanya kwenye kundi. Na hivi ikitokea kwamba unapewa tunzo wewe kama vile underground, watapana tunzo kwa kundi ama tunzo peke yako?
Hapo sasa nafikiri inaweza kanipa mimi peke yangu.
Wanaweza wakakupa wewe peke yako. Unajisikiaje kuitwa msanii?
Kuitwa msanii najisikia furaha sana, na ni kitu ambacho naweza kusema kwamba ni raha yani. Kuwa msanii ni raha.
Je, hapa nyumbani nani na nani ambao wanakupa support? Maana hivi tuko home. Nani na nani wanakupa support na nani ambao wanakuletea changamoto katika kazi yako, hawapendi kazi yako ya uimbaji?
Kwanza kwenye kutokupenda ni babangu na mamangu.
Hawapendi.
Afu support ni mdogo wangu Dasbi na dadangu.
Dada yako nani?
Anaitwa Jenny.
Kama wazazi wako walitaka uwe nani? Maana mzazi anaposema mwanae achana na hiki kitu hivi, anataka wewe uwe nani?
Hapo sijui alisema sijui niwe tu mtu wa Mungu nini kwenye madini dini. Sasa talent haipo hivyo bro.
Je, hapa Nyarugusu hivi ukimwangalia nani na nani unahitaji kuwa kama nani hapa Nyarugusu? Yani tuseme kwa kifupi hivyo, katika wasanii wote ambao unawajua hapa, unasemaga mimi napendaga nifikirie level ya mtu fulani.
Hakuna.
Yani unajiona wewe una level kubwa ila wale tu wametangulia,
Sijasema hivyo. Mimi nina level kubwa na wenyewe wana level kubwa, lakini sisi nikasema sijui nataka niwe kama mtu fulani hapa camp. Nataka niwe kama mimi tu na wengine waige wawe kama mimi, sio mimi ni waige. Hapana.
lakini nje ya hapa una mtu ambao unataka uwe kama yeye. Ni nani huyo?
Chris Brown.
Yeah, Chris Brown. Je, hapa Kempo, yani ninavyoongelea hapa Kempo, kuna mmoja ambaye anajiita yeye ndio mkali, anajiita hapa yeye ni mkali ambaye anasimamia hapa, anaitwa Nyagomena. Anasema kwamba kama yeye ndio captain wa music hapa. Je, unakubaliana na hilo?
Tuseme ni hivyo tu, lakini sio kwamba niseme nakubaliana au sikubaliani. Kama mtu akijiita hivyo anatakiwa ajiite, na mashabiki ndio atajua ni mkali kweli au sio mkali. Maana wasanii ni wengi hapa bro. Wasanii ni wengi sana. So mtu akisema mimi ndo mkali, mimi ndo captain, amejiita tu ni jina. Inaweza ikawa hivyo na isiwe.
Baadaye Follow naye akaja akafunika akasema kwamba yeye ndio anaweza, yeye ndio mwanamuziki kabambe kabisa, ambaye yani yeye ndio kama tuseme muziki wa ubembe wote ni yeye. Je, unakubaliana na hilo?
Yaani hapo mimi siwezi nikaongelea sana, ila mashabiki ndio watajua huyu yuko hivi, huyu namba 1, huyu namba 3 au namba 2 ndio watajua. Mimi siwezi nikasema sana blaza.
Kolabo imekuja haraka haraka. Kuna mdhamini fulani anasema kwamba inabidi ufanye kolabo na kati ya hawa wawili, kati ya Follow na Nyagomena, unaweza kufanya na nani?
Kwa muda huu
Yani kwa haraka haraka, yani kwa saa hizi wanasema ni huu muda tu, wanasema ufanye kolabo na mtu mmoja.
na Nyago.
Kwa nini siwe Follow? Yes.
Ya maana phone nishafanya naye kazi, ila Nyago sijawahi kufanya naye kazi.
Sasa ni kipi ambacho kinakufurahisha mpaka sasa useme kwamba Nyago ndo unaweza kufanya naye kazi? Nyago ungetupa kidogo kazi zake, yani zinakuwaje?
Hamna kitu kinachonifurahisha. Sema kwamba wewe umesema kwa faster faster, manager akitokea akisema hivyo iweje, ndio maana nimesema hivyo, lakini sijui eti kwamba amenifurahisha. Hamna kitu ambacho chanifurahisha.
Asante sana kabisa mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Hivi labda mashabiki wako ambao wanakusapoti kwa sasa wangependa kujua namna gani mnavyoendelea kupangilia kazi zenu huu mwaka wa 2023.
Kazi tunazipanga kweli, kazi zipo nyingi sana, maana tuna ngoma kama 4 ambazo hazijapostiwa. Ndio tunapanga mikakati tuanze kwanza kushoot ili tuanze kuachia moja moja. Kwa wakae real tu, tusubiri Family Music tunafanya kazi.
Ubebwa mkubwa wachukwa wachukwa ekyo teleyo bemichenje ubwa mkubwa wachukwa wachukwa ndoko chetoto bile bibyo bwa mkubwa watole chabo ubi ndoko cheto wekumya nte abobi amboka ilya nte waibi ente waibie obele totende wachukwa mawalokwa ube tu ite ii mbyangene byasona byozomuleka ube. Okay, mimi ndo Maria Kanangwa Nchada, boy from Family Music, hatari hatari.
Asante sana kabisa pendwa mtazamaji, na imani hapa tumekuwa tumeishia mwisho pamoja na kijana ambaye anaitwa Maria Kanangwa, ni msanii wa kizazi kipya, anaendelea kufanya vizuri kabisa katika tasnia ya muziki wa hapa kambini. Asanteni.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.